Tuguse kidogo pale Kudaidi. Kudaidi ni sehemu iliyokuwa kati ya Maka na Madina. Alifika Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam pale Kudaidi akiwa na watu watatu katika msafara wake wa kutoka Maka kwenda Madina, muhajiran, hali ya kuwa ni mwenye kuhama kutoka Maka kwenda Madina. Na watu hao ni Saidina Abubakar na Maula Sayyidina Abubakar ambaye anaitwa Amir ibn Fuhaira na Abdullah ibn Uraiqat. Hawa watu watatu ndio ambao walipofika Kudaid wamefika wakiwa na njaa sana, wakiwa pia na kiu sana. Bahati nzuri hali hizo zinawakuta, wakaona mahema mawili mbele yao, na bahati nzuri katika mahema yale yuko bibi ambaye ni mkarimu sana, anaitwa Ummu Ma'bad. Wakapita mpaka kwenye yale mahema. Walipofika wakamkuta yule bibi ambaye ilikuwa ni kawaida yake kila anayepita ampe maji au ampe chochote. Ilikuwa tu si ni bahati mbaya kwamba kipindi anafika Mtume Muhammad na Abdullah bin Uraiqat na Amir bin Fuhair, bibi yule alikuwa hana chochote cha kuwapa. Mtume sallallahu alaihi wasallam hilo sio lilompeleka pale kwa yule bibi, akamtaka kwamba je, hapa mnaweza mnauza nyama, kama kuna nyama inauzwa au maziwa au tende tununue. Kaambia hapa sina chochote, na hata ningekuwa nacho mimi singekuuzia, na hamjui. Wakati huo Mtume sallallahu alaihi wasallam ana umri wa miaka 50 hivi. Fanadhara ila kasri khayma, akatazama pembezoni mwa hema Mtume akakuta mbuzi ambaye khalafa aljahadu ani raiya, mbuzi wengine wale walikuwa machungani wamemuacha kwa sababu ya hali nzito, kakondeana mno, kachoka, mbuzi mgonjwa. Mtume akamwambia mama yule, naomba unipe ruhusa yule mbuzi mimi nimkamue maziwa ili tupate, tuna kiu, tuna njaa, tumkamue maziwa. Mama yule ni mfugaji, akamwona kama bwana yule na msafara wake hajui habari ya mbuzi na habari ya mifugo. Mbia huyu namna alivyokonda namna hii na hali yake ninavyomuona hawezi akatoa maziwa hata kidogo. Kaambia basi naomba tu uniruhusu mimi nikamkamue. Ambia basi hakuna neno. Hata ingekuwa ni wewe ungefanya alilolifanya bibi yule. Wakati anakwenda kumkamua yule bibi alisimama akawa anamtazama yule kijana. Hata ingekuwa mimi ingekuwa hivyo hivyo. Manake huamini kwamba huyu mtu kweli kichwa kizuri, mbuzi ule na hali ile, aenda akamkamue maziwa. Kwa anamtazama, lakini alipofika alimsikia akisema bismillah, kamkamata kiwele chake akaomba dua, kiwele kile kikajaa maziwa. Kilipojaa maziwa akamwambia Ummu Ma'bad, ninaomba uniruhusu vijana wachukue vyombo ndani, au tupate vyombo tujaze maziwa. Katolewa vyombo chungu nzima, maziwa yakajazwa katika vile vyombo. Hakuna chombo kilicholetwa ila kilijaa maziwa.
Akataka Mtume sallallahu alaihi wasallam kuzidishe tena vyombo pale, na pia vikajaa maziwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam kachukua maziwa kwa kiasi cha kutosha kunywa binadamu, akanyanyuka akamnywesha bibi yule kizee Ummu Ma'bad. Na ndio adabu ya kuwatambua watu wazima, hata kama una cheo kiasi gani, hata kama una hadhi kiasi gani, hata kama una ilmu kiasi gani. Tukio hili la Mtume Muhammad latufundisha kwamba laisa minna man la yarham saghirana wala yuwaqiru kabirana, sio katika sisi yule ambaye haonei huruma watoto wadogo zetu, yani na kuwaheshimu watu wazima. Alinyanyuka akamnywesha maziwa. Falamma rawiyat, alipokata kiu akawanywesha wenzake wale sahaba. Walipokata kiu naye ndo akanywa. Huyu ni mtume ambaye ilikuwa anatanguliza wale anaowaongoza kuliko hata anavyoitanguliza nafsi yake. Ni moja katika akhlaki za Mtume Muhammad. Mwenyezi Mungu atujalie tuishi hivyo. Basi pomaliza pale wakaondoka, na yule mbuzi akaachwa. Jambo la ajabu, mbuzi yule, vitabu vya sera vyatuonyesha kwamba alibaki na yale amebaki kwamba maziwa yanatoka na maradhi alipona yule mbuzi. Maradhi alipona kwa kushikwa, kwa kuguswa na Mtume Muhammad. Basi tuanze na hilo, umbile la Mtume lilikuwa sio la kawaida. Akimgusa mgonjwa anapona, awe ni binadamu au si binadamu. Ndio pale yule mama mmoja alikuja mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallama na mwanaye ni kichaa. Mtume alimshika kifua yule kijana, akatapika kitu cheusi kabisa, yaambiwa alikuwa ni nyoka mweusi, ikawa ni sababu ya kupona. Kwa hiyo umbile la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam lilikuwa na ajabu kubwa kiasi ya kwamba mbuzi yule alipona. Alipoondoka akaja Abu Ma'bad ambaye hakumkuta Mtume pale, na mambo yote yanatokea yale, hajui nini kilichotokea, lakini dalalatul iltizami kwa watu wa mantiki wakajua kwamba hata hapa kuna kitu ambacho kimepita sio cha kawaida. Akamuuliza yule Ummu Ma'bad, mbona hapa naona maziwa yamemwagika mengi, harufu ya maziwa nyingi, vyombo vimejaa maziwa, na mbuzi wetu hawa ni azibu na hail, ni mbuzi ambaye amekondeana, wala dume halipandi juu ya mbuzi huyo, si mbuzi ambaye ni mjamzito. Haya maziwa yamepatikana vipi? Asema marra bina rajulun mubarak, ametupitia hapa mtu mwenye baraka nyingi, ametupitia mtu wa baraka nyingi sana. Maana aliambiwa qala anna laki hadha wala haluba bilbait tabidhu biqatrati labaniya faqalat marra bina rajulun mubarakun kadha wa kadha juthmanuhu wa ma'nahu. Akataja ile huyo mtu aliyepita alikuwaje, umbile lake na kadha. Ambia hebu nielezee vizuri huyo mtu yukoje. Ndio Ummu Ma'bad kilichomfanya afuatilie umbile la Mtume Muhammad ni ile ajabu aliyoiona, ikawa analazimika amtazame uso wake kwa makini, yukoje, macho yake yakoje, kope zake zikoje, nyusi zake zikoje, akitembea anatembeaje, akikaa anakaaje, akizungumza anakuwaje, asipozungumza anakuwaje. Basi akamwambia raaitu rajulan dhahira alwalaa, nimemuona mtu ambaye ni mzuri sana wa uso. Huyo bwana nilimuona Ni dhahira alwadhaa, mzuri sana wa uso, uso una ajabu kubwa kwa uzuri wake. Ablaj alwajh, mmemwona mtu ambaye uso wake ni mweupe. Hasan alkhalq, mzuri wa umbile. Lam tuibuhu thujla wa lam tazur bihi su'la, wasiman qasima fi ainaihi da'jun wa fi ashfarihi watafun wa fi sawtihi sahalun wa fi unuqihi sata'un ahwara akahala zajja akran. Hasa nimemwona mtu ambaye ni mzuri sana wa uso, mweupe sana wa uso, mwenye umbile lilokuwa zuri. Lam tuibuhu thujla, ni kwamba ukubwa wa tumbo haukumtia kasoro. Huyu ni Ummu Ma'bad, asema ukubwa wa tumbo haukumtia kasoro. Maana yake hii unaweza ukapata kwenye hadithi aliyozungumza Saidina Ali bin Abi Talib, ipo katika Sahih Muslim, akilizungumza umbile la Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema lam yakun bimutahim, lam yakun bil mutahim. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa mkubwa wa tumbo, hakuwa na tumbo kubwa sana. Labda hii tuitafute, kwa nini hakuwa na tumbo kubwa sana Mtume sallallahu alaihi wasallam? Ukisoma hadithi nyingine bila shaka utakuta ni ile tabia yake ya intermittent fasting. Salawatullahi wasalamu alayhi alikuwa na kitu kinachoitwa intermittent fasting, ambao ukija kwenye sayansi huku intermittent fasting wamekuja kuijua mwaka 2012 Professor Mark Matson, kwamba mwaka 2012. Lakini Mtume ilikuwa ana tabia ya kuwa akila saa 12 mathalan ni mpaka saa 12 ya kesho. Akila saa 10 jioni mchana, yawezekana akaunganisha mpaka mchana wa kesho. Siku mbili lazima ufanye, jiangalie mwenyewe. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na tabia hii. Ukiwa na tabia hii, lakini pia Mtume katika tabia ya kula alikuwa hali mpaka asikie njaa. Na ndio madaktari wote duniani na wataalamu wote wa lishe duniani wanakuambia usile mpaka usikie njaa. Nahnu maashara al-anbiya la naakulu hatta najua. Sisi jamaa, kongamano la mitume, sisi hatuli mpaka tuhisi njaa. Na sisi twendeni na mwenendo huu wa Mtume Muhammad, usile mpaka usikie njaa. Basi bila shaka hili ndio likamfanya Umu Ma'bad amuone Mtume, alafu aseme lam tuibuhu thujla, kitambi hakikumtia kasoro Mtume Muhammad. Nikisema hivi sina maana wenye vitambi kasoro, lakini tu Mtume Muhammad, Umu Ma'bad alisema kitambi hakikumtia kasoro Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lakini unaposema Mtume alikuwa ni ablajul wajhi, yeye ndivyo alivyomuona, kana ablajal wajhi, alikuwa mweupe wa sura. Lakini hawa hawa waliomuona Mtume sallallahu alaihi wasallam wamekuja kuielezea sura yake kwa ujumla. Kwa mfano Saidina Ali bin Abi Talib ambaye alikuwa ni mtoto pia kulelewa na Mtume Muhammad, kaleleka na Mtume Muhammad yule bwana, lakini mkwewe Mtume Muhammad asema wakana abyadha mushraban, alikuwa mweupe, ule weupe wake umechanganywa na wekundu kidogo hivi. Lakini wakana fil wajhi tadwir, uso wake ulikuwa na uduara fulani hivi, uso wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na Anas bin Malik kaishi na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa muda wa miaka 10.
Yeye akieleza umbile lake, uso wake, anasema kana azhara azhara laun laisa biabyadhi amhaq wala adam. Mtume Muhammad alikuwa rangi yake ni kama ni azhar hivi, kwa maana haikuwa ni weupe ule uliopita kiasi, wala hakuwa rangi yake ni wa kijivujivu, hakuna ujivujivu kwenye uso wa Mtume Muhammad, bali ni kama huku tunavyoambiwa kwamba marbu'ul qama abyad al-lawn mushraban bihumra. Alikuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam umbile lake la kati na kati, uso wake mweupe umechanganyiwa na wekundu fulani hivi. Ndivyo maswahaba wanavyotuambia na ndivyo tunavyoiona katika pia Maulidi Barzanji hapo, marbu'ul qama abyad al-lawn mushraban bihumra wasi ala ainain akahalahuma, ni kwamba ni mpana wa macho. Ndio pale tunaambiwa kwamba Mtume usoni alikuwa ni ahwar. Ahwar ni macho ambayo ni mapana lakini meupe sana kwa ndani, lakini pia ni meupe sana. Kile cheupe cha ndani ni cheupe sana, lakini cheusi cha ndani ni cheusi sana. Mtume alikuwa ni ahwar. Ndio abazoambia kwamba akahalahuma wa kana sallam akahala. Ndio Ummu Ma'bad pia akasema hivyo, alikuwa Mtume Muhammad sallam nyusi zake ni kama zimetiwa wanja, lakini azaja, zile nyusi ni nyembamba, alafu ni nyembamba ambazo zina wembamba nyusi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama vile zimetiwa wanja, lakini ni aqranu, kama zimeungana hivi. Kwa unapousoma uso wa Mtume Muhammad, uso tu pale aliposema ni ablajul wajhi, kana ablajal wajhi, alikuwa ni mweupe sana wa uso Mtume Muhammad. Ufafanuzi wake ni hivyo. Mwanamke mmoja anaitwa Rubayu binti Muawidh katika sahaba anasema, lau raaitahu raaita shamsa talia, lau ungeuona uso wa Mtume Muhammad ungekuwa umeona kama jua lenye kuchomoza. Maanake ni kama jua lilochomoza. Ndio muhayyan kashamsi minka mudhiun, kwamba uso wako Mtume Muhammad ni kama jua linalotoka kwako. Ndio Rubaiya binti Muawidh asema hivyo kwamba uso wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ungesema ni jua linalochomoza. Na mmoja aliulizwa, akana wajuhu nabii sallallahu alaihi wasallam mithla saif, je, uso wa Mtume Muhammad ulikuwa kama upanga labda umechongoka hivi au ni vipi? Sasa la, bal mithlu alqamar, bali ni mfano wa mwezi. Wakana mustadira, na ulikuwa wenye duara uso wa Mtume Muhammad. Kwa hiyo yule mama ambaye ni Ummu Ma'bad ndiye anayetueleza asani hasan al-khalq, ni mzuri wa umbile. Lam tuibu thujla, ni kwamba hakuwa na tumbo kubwa. Kwa hiyo ni taswira ya Mtume Muhammad. Lakini walam tuzir bihi su'la, wala hakikumbeba kichwa kidogo. Lile umbile lake alijabebwa na nini? Kichwa kidogo. Kichwa chake hakikuwa kidogo Mtume salawatu rabbi wasalamu alayhi. Wasimun qasim, yeye Mtume alikuwa na sura yenye mvuto wa ajabu. Fi ainaihi da'aj, anamweleza mumewe kama tuko pamoja, amwambia fi ainaihi da'aj, mna ndani ya macho yake weusi. Wa fi ashfarihi wataf, na mna katika kope zake urefu, ndio ile ni ahdabul ashfar. Wa fi sautihi sahal, na mna katika sauti yake uzito fulani, si uzito sana wala si wembamba sana, alikuwa ni katika kati.
Wa fi unuqihi sata, na mna katika shingo yake urefu na ung'avu. Ndio hiyo ahwar akahala zaja akra, tumesha tafsiri ni shadida sawadi sha'ri, mweusi mno wa nywele. Nywele zake Mtume sallallahu alaihi wasallam zilikuwa ni nyeusi sana. Yuko mmoja akazizungumza nywele za Mtume pia katika sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Al-Barra bin Azib, ambaye kamuona Mtume. Al-Barra bin Azib katika hadithi niliyoichukua ambayo imo kwenye Sahihi Muslim asema kana marbu'an ba'ida ma baina al-mankibain lau sha'ru yablughu shahmata udhunaihi. Alikuwa Mtume ni wakati na kati,